Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Ndugu zangu wa Kristo pamoja na watazamaji wengine wa channel hii, jina langu naitwa Obadia Mbilinyi, mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye. Na leo nimewaletea somo jingine. Naletea somo jingine. Somo la leo linasema, je, mapepo wapo? Leo tunataka tupate majibu kwa ufupi kwamba kumekuwa na habari za mapepo ama majini kama wengine wanavyosema, lakini viumbe hawa wapo, mapepo majini wapo. Kwa hivyo tunataka tupate pia msimamo wa Biblia. Biblia inasema nini kuhusu hivi vitu? Maana kuna watu wengine hawaamini kwamba kuna mapepo, kuna majini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wanaamini katika sayansi tu, katika sayansi, yani vitu ambavyo ni scientific. Sasa Biblia inasema nini? Pengine ili kuthibitisha hilo kibiblia, tuangalie basi kitabu cha Marko, tuangalie kitabu cha Marko sura ya 16, tuangalie Biblia sura ya 16 16 mstari wa 17, mstari wa 17, Marko 16:17, Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Aha, inatosha hapo. Kwa hiyo kumbe tunaona huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anathibitisha kwamba kumbe pepo wapo. Kwa hiyo wewe kama huamini kwamba mapepo yapo, Ukristo wako una mashaka. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe anafahamu, amethibitisha kwamba mapepo wapo, na kwa hivyo inatupasa kujua namna ya kukabiliana nao, kwa sababu hawa ni maadui zetu, ni maadui zetu. Lakini ushahidi mwingine ni Mathayo, kitabu cha Mathayo. Tuangalie kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 8, sura ya 8, mstari ule wa 28, 28. Katika kitabu hiki Biblia inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo, aha, wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hadi hata baharini, wakafa majini. Na unaona? Kwa hiyo kumbe unaona kisa kingine hiki ni kisa kingine ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akapita katika maeneo nchi ya Wagerasi, akakutana na watu wametoka makaburini, wana mapepo. Anasema wale watu walikuwa ni wakali, watu walikuwa ni wakali sana. Unaona? Kwa hiyo walikuwa ni wakali sana. Sasa wakawa wanamwambia Yesu, Yesu, wewe tumekukosea nini? Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kutuhukumu, kutupa adhabu kabla ya muhula wetu? Unaona, ina maana kwamba mapepo wanajua kabisa kwamba kuna muhula wao ambapo adhabu itawajilia. Kwa hivyo Yesu pia hapa kwa mara nyingine tena tunaona katika tukio hili Biblia inathibitisha kwamba mapepo wapo, mapepo wapo. Kwa hivyo tunapata jibu kwamba mapepo wapo. Lakini kuna kisa kingine tena katika Biblia ambacho kinathibitisha kuhusu uwepo. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, kwenye Matendo, kwenye kitabu cha Matendo sura ya 8, ukianza kusoma ule mstari wa 7 kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Simoni. Huyu Simoni alikuwaga mchawi. Basi wakina wanafunzi wa Yesu wakawa wamehubiri Injili, na huyu jamaa akaamua kufanya nini? Akaamua kukiri kuokoka. Lakini sasa wakawaombea wale watu waliokuwa wamekubali, wakaombewa, wakapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa yeye kwa sababu alishakuwa mchawi, Ina maana kwamba alikuwa amezoea kutumia nguvu za mapepo nguvu za giza. Unaona? Kwa hiyo akaambia kina Petro, jamani, hebu naombeni na mimi hizi nguvu niwape fedha. Unaona, niwape hela ili kwamba na mimi mnipe hizi nguvu na mimi niwe na wajaza watu Roho Mtakatifu. Unaona? Basi Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali, kwa sababu nadhani kwamba karama ya Mungu inapatikana kwa fedha. Kwa hiyo unaona, kwa huyu mtu, huyu jamaa Simoni huyu, yani yeye alifikiri kwamba uwezo ule wa kujaza watu Roho Mtakatifu basi unatokana labda na nguvu fulani kama yeye alivyokuwa amezoea kwenye mazingira yake ya kichawi, mazingira yake ya kichawi. Lakini kuna kisa kingine kwenye Matendo 16. Labda hiki tukisome Matendo 16, Matendo ya Mitume kinamuhusu 16:16. Kuna kijakazi mmoja alikuwa na pepo wa uaguzi, yani pepo wa kuagua. 16:16, Matendo 16:16. Anasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Unaona? Kwa hiyo unaona hiki kisa kingine hiki ambapo wanafunzi wa Yesu wanapoendelea kuhubiri, basi Paulo amekutana na huyu kijakazi ana pepo wa uaguzi. Unaona? Sasa huyu alikuwa anawasaidia watu katika nguvu, kupata mali kwa nguvu za giza. Unaona huyu kijakazi huyu. Unaona? Na ndio maana baada ya Paulo kumtoa huyu pepo, kuna watu walichukia sana, kusema huyu amemtoa pepo, huyu bwana alikuwa anatusaidia kwa sababu gani? Labda kwenye ile mstari wa 19 Biblia inasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya watu wa mji, mpaka mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi. Hawa ni viongozi. Wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Unaona? Kwa hiyo wakawavua nguo pale kwa nguvu, yani wakawafanyia fujo. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu Paulo alikuwa amemtoa pepo wa huyu kijakazi, ambaye huyu kijakazi alikuwa anawasaidia kwa kutumia yule pepo kuwapa watu faida, yani kuwapa watu mali. Unaona? Haya mambo hata kwenye jamii zetu leo yapo. Yapo, ina maana kuna watu wanatumia mapepo kuwapa watu faida. Unaona? Kwa mfano sisi hapa kule kwetu kulikuwaga na mganga mmoja hivi alikuwa anaitwa Pakepande. Nimemtaja kwa uzuri kwa lugha yetu, alikuwa anaitwa Pakepande. Alikuwa anafanya kazi kama hii hapa. Kwa hiyo mambo haya yapo hadi leo. Napaswa kuwa makini sana, nitakuwa kujihadhari sana na mambo haya. Lakini kwenye kuna kisa kingine, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Skewa. Ukisoma Matendo 19 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 16, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Skewa. Sasa huyu Skewa alikuwa na watoto wake. Umeona? Basi wale watoto wake waliposikia habari za Yesu, wakawa wamesikia wanafunzi wa Yesu wanakemea pepo kwa jina la Yesu, basi na wao wakawa wanajaribu kutoa pepo kwa jina la Yesu. Wakawa wanasema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Sasa kwa sababu unajua unavotumia nguvu ya unavotoa pepo lazima wewe mwenyewe umekamilika. Sasa yule pepo akawajibu wale watoto wa Skewa, akasema, nyie, sisi huyo Yesu mnaomsema tunamjua, alafu na huyo Paulo tunamfahamu vizuri sana, nyie ni akina nani? Basi pale ikatokea varangati, wale mapepo wakawakamata wale watoto wa Skewa, wakawararua, wakawajeruhi, yani kwa kupitia yule mtu aliyokuwa na pepo. Umeona?
Kwa hiyo huu ni ushahidi mwingine na hii inatutahadharisha kwamba unapotumia jina la Yesu kutoa pepo, wewe mwenyewe uwe umejisafi, uwe umejitakasa. Kwa sababu gani? Uwe vizuri, kwa sababu vinginevyo unaweza ukapata majeraha, unaweza ukajeruhiwa, kwa sababu wakikuangalia wale mapepo wanaona kwamba ah, wewe mbona huna lolote, mbona huyu hana lolote. Kwa hiyo wanaweza wakakujeruhi, wanaweza wakakutukana, wanaweza wakakudharau kwa kupitia kinywa au mwili wa yule mtu ambaye ana mapepo. Kwa hiyo hawa watoto wa Skewa walidhuriwa, walipata madhara, wakajeruhiwa. Ukisoma unaona, ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo 19, labda tusome kidogo tuangalie hiki kisa. Matendo 19, Matendo 19 mstari wa 13 mpaka 16, 13 mpaka 16 anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuweko wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wakiwa uchi. Unaona, na kujeruhiwa. Kwa hiyo ni hatari sana kufanya mambo haya ukiwa huna nguvu za Mungu. Kwa hiyo hiyo ni ushuhuda pia kwamba mapepo kwa kweli wapo. Unaona? Lakini ushahidi mwingine kwamba mapepo wapo ni pale kuna mtu mmoja aliingiwa na pepo basi na aliingiwa na pepo wengi, jeshi kama jeshi hivi la pepo. Lakini ushahidi mwingine ni pale wanafunzi wa Yesu wenyewe walipoenda kutoa pepo wakakuta wale pepo wametoka wanawatii. Kwa hiyo wakafurahi kwamba hadi pepo wanatutii. Lakini Yesu aliwaambia kwamba msifurahie kwa sababu pepo wanawatii, lakini mfurahie kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kwa leo tuishie hapo kwamba mapepo yapo na inatakiwa kuwa makini sana unaposhughulika na mapepo, hasa ujikague wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba una nguvu za Mungu ndani yako, badala ya kudhania tu kwamba jina la Yesu pekee linaweza likatoa wakati wewe mwenyewe hauko vizuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu niwatakie heri, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amin.